Ukianzia kwa hivi wewe huyu utakuwa kama unamkimbiza. Awe anadukia kwenye gari. Sawa. Kwa hiyo wewe utaanza kumshuti, yani hakikisha sehemu moja ambayo
Shafii. Oya Shafii, inakuwaje?
vipi mwanangu?
Kama kawa.
Yaani huyu atokee kule upande.
Tumalize kidogo basi, kidogo kidogo tu interview kidogo, dakika ngapi?
Oh, wewe ambacho uelewi ni nini?
Tuna shoot sasa.
Si nimekwambia kama sisi tuko tunashuti mwanangu au?
Dakika kadhaa tu.
Subiri tuko tunashuti, tukimaliza sasa mambo tanani mwanangu. Si nimekwambia toka kule au?
Dakika 5 tu, mimi nakuomba dakika 5 tu.
Kausha mwanangu.
Shafii, mbona mnatufanyia hivyo sisi waandishi Shafii?
Sasa unasikia tokeni kwa hivi. Huyu naye akitoka moja kwa moja iwe imeungana yani.
Shafii. Shafii, dakika 5.
Wewe una issue gani mwanangu?
Dakika 5 tu, interview dakika 5.
Si nimekwambia kwamba mwanangu na shoot au?
Nakuelewa, dakika 5 tu, nakuomba dakika 5.
Aya, una issue gani?
Sikia sasa. Inakuwaje?
Kama kawa. Si nimekujibu toka kule kama kawa. Sasa unasikia, ona, hebu anzeni kwenye ule upande, mpige zile shoti za kule alafu mje huku. Jumla. Yaani anzeni kwa hivi.
Fresh sasa umeona sasa mbona kila kitu tumemaliza babu?
Niambie mwanangu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona location nini mambo mengi.
Sasa sisi maisha yetu sikushuti, kwa hiyo anytime tutakuwa tu tunashuti au ampendi waandishi.
Kwa nini tusipende?
Inaonekana ni jambo saa mpendi kwa sababu nakwambia nakushuti umetoka paka kule umejikwaa kwa kwenye mamiti manini, utakuja kujinyea mwisho wa siku.
Wanasema mnahangaika lakini content haziendi. No.
Content zinaenda, kwa nini content haziendi? Nyinyi waandishi utakuwa uchawi wenu. Kwa nini content haziendi?
Sisi tena.
Content zinaondoka makao.
Madili ni mengi siku hizi Shafii.
Mungu ana bless chochote kitu fresh.
Niambie kwanza, matarajio ya wengi mchekeshaji anapokuwa yupo kwenye tasnia huwaga anabadilishaga majina. Wewe umeamua kujiita Shafii. Shafii ndio jina lako halisi, watu wanafahamu hilo kwamba kuna jina la kitambulisho ndio hilo au imekuwa?
Si watu Mr. Maswala wananiita hilo, au hujawahi kulisikia hilo jina?
Nalisikia, lakini Shafii ndio limekuwa named hata kwenye Instagram pale Shafii.
Sasa Shafii ni jina langu nalipenda sana, ila Mr. Maswala walinipa watu. Kwa hiyo siwezi kulikataa, nimelipenda. Shafii ndio jina langu, Shafii. Hiyo comedian ni aina ya kitu ninachokifanya.
Kwa sasa wachekeshaji ni wengi sana. Pengine labda kitu gani ambacho kilikushawishi kuingia kwenye uchekeshaji?
Hakuna kitu kinaweza kikakushawishi zaidi ya kupenda hicho kitu na kipaji pia. Kuna watu wengine wana force, lakini ukiwa Mungu amekubariki na nini, unafanya kazi watu wanakuona, wanakupenda, inakuwa ni baraka, yani sio kitu tu ambacho mtu ana uwezo wa kuamua kufanya. Yeah.
Kingine ambacho unafanya tofauti na uchekeshaji labda?
Kwa sasa hivi ni uchekeshaji, sema namba haya mambo mengi utangazaji. Usione unatangaza, mimi mwenyewe natangaza vile.
Ni presenter.
Mkubwa tu. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba sui ni nini na kuangalia tu, ukikosea hapa na vichwa juu.
Au sio?
Yeah.
Sawa, kwa faida ya mtazamaji anayekutazama sasa hivi, moja kati ya kitu kikubwa sasa hivi kinachozungumziwa kupitia mitandao ya kijamii, nimeona issue ya mchekeshaji Kicheche aliposti kupitia peji yake bwana, vichekesho fulani huko, namna ambavyo kwa mnazungumzia. Hii ina maana gani? Kwamba kuna kitu siri ambayo imejificha watu wengi hawafahamu juu ya nyinyi ambao Kicheche amewaposti. Umeona Mr Black pia amemposti pale. Kipi kimejificha? Siri gani ambayo imejificha baina yenu nyinyi na Kicheche?
Wewe unaamini kwamba kuna siri?
Siamini ni chochote, ndio maana nikakuuliza, sifahamu chochote mimi.
Hakuna siri yoyote. Unajua watu wanashindwa kujua kwamba hii ni tasnia. Si unajua? Ni tasnia na kila mmoja ana harakati zake. Kama jinsi ilivyo wasanii. Sometimes game inatakiwa ichachulike na nini na mambo mengine yaendelee. Kicheche yupo na anafanya na nini. Kila mmoja anafanya kwa upande wake. Yeah, lakini hakuna siri. Sasa una hii siri gani? Yaani hakuna siri yoyote, hakuna kuna siri gani hapo?
Ndio maana nakuuliza.
Hamna siri yoyote. Ni kupambana tu, kila mmoja ana harakati zake. Unajua hii game ina nafasi pia. Kwa hiyo kuna mtu akiwa kuna nafasi yake anafanya vizuri. Kila mmoja amefanya vizuri, si ndio? Lakini kuna mtu inakuwa nafasi yake kwenye engo zingine. Watu wasitishike si na show za Kongo za wapi, si wenyewe tukienda Kongo na nini wabaya vile vile. Sijui kama unanielewa.
Shafi.
Kwa sababu watu wanaomfahamu yeye hata sisi wanatufahamu pia. Umeona? Ni mambo tu na promoters na nini na nini na nini, lakini kila kitu kitakuwa vizuri. Kama wanaenda lini hapa muda si mrefu, utaona nyuma atakaloweka. So sisi wachekeshaji wa Bongo tuna bahati sana, tukienda kwenye nchi zingine tunapendwa. Tena hizi nchi za karibu karibu, Kongo, sui Kenya, wapi na wapi, tuna mashabiki kibao. Kwa hiyo hizo huwa zipo. Sema sasa hii itakuwa kama tunataka kushindana, si hatushindani. Lakini ikitokea kama nimepata nafasi ya kwenda kule, utajua ukubwa wangu na mimi the way kule jinsi watu wanavyonijua.
Wanasema kwamba nyota ndio ambayo inaongea. Pengine labda nyota yake imeenda sana mpaka hapa wale ambapo umefikia na nyie ni tofauti, ndio maana madongo ni mengi sana kupitia mtandao wa kijamii. Kuna moja kati ya comment ambayo niliona kupitia ile ile post ambayo yeye mwenyewe Kicheche aliposti. Aliposti zile video zenu ambazo mlikuwa mnaongea. Kicheche ndo nani? Umfahamu Kicheche kweli? Umfahamu Shafii kweli?
Mimi nilikuwa simjui.
Baada ya post ukamfahamu.
Nilikuwa simjui baada ya kutokujua watu wakanionyesha bwana ni mtu fulani, so nikamjua, nikaanza kufuatilia kitu anachokifanya. Yeah, kwa hiyo nimekuja kujua ni mchekeshaji na nini, nikaona sawa, sio mbaya.
Pengine ukaniambia changamoto ambazo unakutana nazo kutokana na kazi yako ambayo unaifanya uchekeshaji.
Changamoto huwa ni nyingi, haziishi, lakini si lazima changamoto zielezee kwa sababu changamoto ni zile zile. Tumeshazielezea sehemu nyingi sana. Changamoto huwa zipo. Changamoto mimi juzi nimefukuzwa na mama mwenye nyumba. Nyie mnajua hilo swala?
Sababu ni nini?
Hilo ni changamoto. So lazima ujue. Na kodi ninayo lakini alikataa, sitaki kodi yako.
Kodi.
Unajua kwa sababu gani? Hizo zote ni changamoto sasa. Wewe ishi humo. Yeah.
Kuna maisha baada ya hicho mnachokifanya.
Yeah, mwanangu, sometimes.
Wanasema muonekano wako ni moja kati ya mtu ambaye una muonekano wa kitofauti sana. Rasta hizo nini, lakini zimekaa muda mrefu. Watu wanasema kwamba kwa nini Shafii ni muonekano wake ni huu huu? Kwa nini umeamua kuwa na muonekano huu na sio muonekano mwingine baada ya muda fulani?
Actually mimi napenda hivi afu naona mashabiki zangu wanapenda sana msuko huu. Huu ndio ukisikia Mr. Maswala ndio hii sasa. Yaani Mr. Maswala ni hii na kile kilifecta. Mimi tu mwenyewe napenda afu kuna watu wanapenda. Sasa mtu akiona nywele hivi mtu anapenda. So sijatarajia kubadilisha, yani kubadilisha bado. Kwani nakela? Au wewe na wewe nakukela kuna namna.
Sijasema unanikera.
Sasa kama kitu akiniwashi, akiniumi, yani sifanyi chochote kwa nini kisiwepo?
Akikuumizi.
Yani kina mimi mwenyewe napenda tu kuwa hivi. Kwa hiyo hainipunguzii chochote. So napenda mimi naishi na mashabiki zangu pia wanapenda sana. Yeah.
Umeona mtu ambaye unatunga content mpya kila siku. Ulianza na content ya daftari, leo unachana. Sasa hivi umekuja na content ya majina. Nimeona pia sasa hivi kuna content ya mswaki, unatembea na mswaki, unaweza kuongea.
Hiyo no.
Hii imekaaje kwako? Content waga unafikiriaga nini? Kuna kipi kipi ambacho unakiwaza kichwani mpaka unatengeneza content kama hii?
Bongo wana mtindo wa kuchoka sana kitu kikiwa kimefanyika kwa muda mrefu. Na maana sasa hivi hata madaftari daftari na kwa sichana na chana, lakini sio kivile kama nilivyokuwa nachana mwanzo. So unajua kwa watu pia wanapendaga vitu vipya na ladha mpya. Hata mavazi sometimes taratibu naenda kubadilisha, hata kile kikoti hamtakiona tena. Maana hivi nakuwa na kula zangu kama t-shirt, shati na tie na nini.
Kwa nini? Jamani.
Yani kuna namna sasa hivi si kuchekesha lazima uwe ajabu ajabu sana. Na maana hata stand up wanakula suti, wanachekesha. Kwa hiyo imebadilika. Kwa mabongo pia huwa wanapenda sana ladha mpya tofauti tofauti. So wakiona ladha kama hiyo wanaona unyama huu hapa.
Unyama.
Wanapenda na content zinaenda, Mungu ana bless.
Nimeona pia umepaka unga mweupe usoni ukaanza kujifananisha na mume wa Diva. Hii uone kama mzee inaweza ikaleta changamoto kwa Diva mwenyewe na mume wake mwenyewe kwako.
Haina changamoto. Diva mimi ni mwanangu sana. Diva ni mwanangu sana. Tunaongea, akinikumbuka ananipigia, nikimiss na mcheki, madam vipi, tunapiga story na nini, so haiwezi kunichonganisha. Mnanichonganisha yule mume wa Diva yule waga ni mganga. Mnataka nitupie majini au? Ni mganga. Hamjasikia Diva anasema ni mganga? Sasa mnataka mtupie majini au?
Tumeona.
Waga mnanichonganisha, msichochea nyuma. Yeah.
Okay. Sawa, pengine labda kwa hapo ulipofikia, unafikiri comedy inakudai nini? Wewe kama mchekeshaji, comedy inakudai nini?
Inanidai vitu vingi sana. Inanidai kuwa mkubwa zaidi hapa. Ndio kitu tunachonidai. Huyu Shafii mnayemuona sasa hivi hapa anahitaji kuwa mkubwa zaidi. Unajua kuna watu hapa wanaona Shafii anajulikana, anafika, lakini mimi naona bado. Unaona? Na ndio maana mimi nikipita sehemu watu wakiona nishangaa, yani naona hawa vipi? Yani bado mimi naona bado, yani najipa muda sana wa kupambana zaidi. Ila bado sana. Kwa hiyo bado inanidai kuwa mkubwa zaidi hapa. Yeah.
Unasema ukimwona mtu anafanya kitu kwa muda mrefu na bado yupo anaendelea kukifanya, basi ujue kinamlipa.
Yeah.
Kwa hichi ambacho unakifanya, imekubadilisha vipi katika maisha yako tofauti ulivyokuwa nyuma na sasa hivi?
Moja hata ni unene. Wewe mwenyewe umeniambia nimenenepa. Hiyo ni moja ya kubadilika kwa sababu kipindi kile nilikuwa nimekonda sasa. Hivi nyinyi hamuoni hata muonekano mwili. Yaani hayo ni mabadiliko kwa sababu eti kaka uwezo ukaniambia kwamba unanenepa uli vizuri. Ni kitu ambacho hakiwezekana hata siku moja. So Mungu anabariki sana, tunachokifanya kinaonekana, makampuni yanatuita, tunafanya nayo kazi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. So mimi nashukuru sana comedy na sababu ukiangalia sifanyi mitikasi mingine tofauti na comedy. Lakini ndo naishi na nini, si hatupandi daladala, tunapanda Bolt na nini. Kwa hiyo unaona kabisa Mungu anasaidia. Chochote kitu kinapatikana, maisha yanasogea.
Shafii, wewe mtu wapi?
Mwanza.
Mwanza huko.
Mwanza, Geita, kote ni kwetu.
Yaani kwamba baba Mwanza au mama Geita?
Yaani nimekaa Mwanza sana. Ila nikaenda kukua kwenye makuzi nikakulia Geita. Yes, lakini niseme nyumbani Mwanza kiufupi.
Kwa nini umeamua kuishi Dar?
Kwa nini nimeamua?
Kuishi Dar na sio Mwanza nyumbani kwenu, ukasema bwana mimi nakaa Mwanza natengeneza content zangu Mwanza huko huko.
Kwani watu waliopo hapo wote ni watu wa Dar?
Sio hapa.
Si watafutaji? Mimi mwenyewe mtafutaji, nimetoka nje nitafute. Unataka nifie Mwanza?
Nataka nifahamu hapo ilikuwaje ukatoka Mwanza ukaja.
Nilipenda tu kuja kufanyia tasnia Dar. Yes, lakini hamna kingine. Unaona, nilipenda tu kuja kufanyia huku na nini na nini. Wachekeshaji niliokuwa nawapenda wapo huku. So nikaona nikiwa karibu nitakutana nao. Nimekutana nao wote, nimefanya nao kazi. So hiyo ni moja ni kitu ambacho ilinivutia.
Nimeona unashirikiana na wachekeshaji wengi sana kwenye kazi zako. Kutokana na hichi ambacho mnakifanya nyinyi kama wachekeshaji, kuna malipo ambao waga mnafunguana bwana na tunashuti hii ikiisha hii tunagawana kiasi fulani, au waga mnakubalianaga vipi?
Kwani wasanii wa Bongo Flava wakiwa na collab, wanafanya ile collaboration huo kwani wanalipana?
Wanalipana.
Inategemeana bwana, lakini hapana.
Wanalipana bwana Shafii. Inategemea ndio, lakini sio wote.
So wote labda iwe ni underground anamtaka afanye kazi na star, lazima umlipe. So unajua? Sasa kwa mfano mimi nina shoot mimi na Mwanya. Na shoot labda na Mboneke au Ndalo au Joe Master au si Mr Black au si Clam. So unajua? Yani unaona kabisa kwamba kuna au Jmondi, yani kuna namna yani, au labda Dulvani, sio kina Chesco kina nani. Yani kuna namna fulani ukifikia kufanya na mtu kazi na kwa virahisi. Mimi nikimtaka comedian yoyote, nikimfuata vizuri, nikaongea naye vizuri, nafanya naye kazi. Awe mkubwa kanizidi au tuwe ya, lakini comedian ni mdogo kufanya na kazi na mtu na comedian ni mkubwa huwa inategemeana. Akiwa mdogo kabisa bado mja communicate vizuri lazima akulipe. Ya, ndio inavyokuwa. Lakini mkiwa watu ambao mnalingana kufanya kazi na kwa ninakutana na wao mwanangu, tunafanya kazi clip, tunashoot 10, tunagawana 5 5, kila mmoja anapost kwenye mitandao yake, maisha yanaenda.
Sio.
Yeah.
Sawa. Tuanzie hapa. Nikikupa nafasi hii ambayo unayo sasa hivi. Najua mitandao ndio kitu ambacho nyinyi kinasababisha mnaonekana. Uchague mtandao mmoja. Sasa hivi kuna mtandao mpaka mpya umekuja. Chagua mtandao mmoja tu wa kuishi nao huo huo, yani kuanzia unapoanza mpaka utakapoacha mambo ya comedy. Mtandao wako ambao unasema huu bwana mimi nautumia huu.
Mi TikTok imenitoa mbali sana. Napenda sana TikTok. Naipenda sana. Napenda sana. Kuna watu wengine wamepata nafasi kwenye Insta. Wachekeshaji wengine kipindi hicho TikTok ilikuwa haipo. Wao walipata nafasi Instagram. So Instagram ni mama kwao. Mimi TikTok ni noma ile. So naipenda. Hata sivyo kiniambia nifute mitandao yote ya kijamii, nibakize TikTok inatosha. TikTok napenda sana.
Mtazamaji anakutazama kupitia Mpenja TV, chochote ambacho nataka afahamu kupitia wewe, mwambie hapa.
Kwanza nataka niwaambie Mpenja TV wamenilazimisha kwa sababu nilikuwa na shoot, hilo ni cha kwanza. Cha pili, napenda sana mashabiki zangu nawapenda. Mpenja TV mnafanya vizuri, lakini mmenilazimisha sana. Hili swala nitaenda kulifikisha kwenye vyombo vya habari vingine pia kuwaeleza Mpenja wamenifanyia hii ni fujo. Lakini all in all nawapenda sana. Nimeshukuru sana kwa ujumbe. Nimekuambia tutafanya interview baadaye, umeng'ang'ana hadi tumefanya, lakini sawa.
Sasa unaona tumemaliza dakika kadhaa tu hapa.
Basi sawa mwanangu, mimi nasema na shukrani sana, umetukuta location tupo tunashuti, mashabiki zangu tuko tunapika vitu vipya, so waendelee kunisubiria, waendelee kuona vitu vizuri pia. Yeah.
Mr. Maswala.
Maswala mmoja tu hapa Tanzania au kuna mwingine yupo simjui?
Inawezekana sijafahamu.
Hapana, Mr. Maswala ni mmoja bwana.
Labda kwa nafasi ambayo wapo huko hawafahamiki.
Ah, basi atakuwa sio Mr. Maswala.
Bwana anaitwa Mr. Maswala kama ambavyo nakwambia, wengi wanamfahamu kama Shafii. Hivyo ndivyo ambavyo wengi wanamfahamu. Naitwa Dalam, mjumbe wa burudani, aliye nyuma ya kamera anaitwa Tito Mnyama, mtaalamu wa. Sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wamba kweli kweli, wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Ukiwa unahitaji movie kali pamoja na zile series kali, fika basi Sinza pale ili uweze kupata movie hizo. Lakini pia ukiwa unahitaji masuala mazima ya kusafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania, China, Dubai, Uturuki, tafuta mizigo yako huko iliko, alafu watafute Silent Ocean wamba kweli kweli. Hawa wanakufikishia mizigo yako kwa gharama nafuu, lakini kwa ubora ulio juu kweli kweli. K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi. Ukiwa unahitaji ulinzi wa aina yoyote ule, ulinzi binafsi, lakini pia ulinzi wa shughuli yako yoyote ambayo wewe unayo. Sisi kama Mpenja TV wakubwa tunalindwa na K4S Security. Naitwa Dylan D3 na hivyo ndivyo ambavyo na sign out. Thank you.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia.
Na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.